Kikosi cha timu ya Simba kimewasili nchini Ivory Coast kwa ajili ya mchezo wa tano katika hatua ya makundi michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza mratibu wa timu ya Simba Abbas Ali amesema kuwa nia ya timu hiyo ni kuhakikisha wanavuka pale walipoishia katika msimu uliopita na kufika hatua ya fainali ya michuano hiyo kutokana na ubora wa kikosi walichonacho kwa sasa na hamasa kutoka kwa mashabiki wao.
Tunashukuru sana washabiki wapenzi wanachama wa Simba popote walipo, kwa sababu kama unavyofahamu wamekuwa na sisi bega kwa bega bila kujalisha matokeo. Tumetoka kwenye wakati mgumu kucheza mechi 5 ndani ya siku 16, sio kitu cha rahisi, lakini pia hata tulivyokuwa tumekwenda kudondosha alama 2 dhidi ya Azam, lakini hawakukata tamaa. Uliona kwenye mechi ya Geita, lakini mechi ya JKT Ruvu, japo uwanja ulikuwa ni wa kusimama kama tunazika, lakini watu walijitokeza kwa wingi. Kwa hiyo ile ni ishara tupo kwamba wanatusupport sisi.
Ameongeza kwa kueleza changamoto alizopitia wakati wa kutafuta kiwanja kwa ajili ya kufanya mazoezi kutokana na viwanja vingi nchini humo kutumika kwenye michuano ya AFCON iliyomalizika hivi karibuni.
Upatikanaji wa vile viwanja bado ni mgumu, kwa sababu kama unafahamu mashindano yameisha wiki iliyoisha tu. Kwa vile viwanja mpaka sasa hivi havijulikani vinamilikiwa na nani, nani anaviongoza, nani anakuwa complicated. Kwa hiyo jinsi ya kufanya kwa organization kuvipata vile viwanja kwa ajili ya training pia imekuwa ni changamoto, lakini nashukuru baada ya kupita hapa na pale kwa changamoto kubwa, lakini nimefanikiwa kupata na nimepata sehemu nzuri ya kufanyia mazoezi ambayo naamini kabisa wachezaji wangu pamoja na technical bench watafurahi na itakuwa ni sehemu safi na salama kwa ajili ya maandalizi kuelekea katika mchezo wetu siku ya Ijumaa.
Katika mchezo uliochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa Novemba 23 mwaka jana, timu ya Simba ilitoshana nguvu ya kufungana bao 1-1 na sasa ASEC Mimosas wanawakaribisha miamba hao wa Msimbazi ya Abidjan siku ya Ijumaa kwa ajili ya kujihakikishia kufuzu hatua ya makundi ya michuano hiyo. Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.
Asante Sukuzi, na tuwatakie kila laheri wawakilishi pekee waliobakia nchini kwetu Tanzania. Naizungumzia Yanga pamoja na Simba, waendelee kutuwakilisha vyema katika mashindano ya kimataifa leo.